Sasa tuambie unaonaje training na kwako wewe mtazamo wako ni upi kwa training nyingine zijazo, lakini pia kwa ushauri wako kwa ujumla.
Kwanza mimi naona ni fursa ambayo kwamba wanafunzi sasa hivi wameipata, ambao naweza kusema kwa wengine kwa wakati wetu kulikuwa hakuna training za design hii. Kwa hiyo ni fursa ambayo inabidi kwamba wanafunzi waitumie vizuri. Ni vizuri kujifunza masuala ambayo ni nje kidogo na masomo yao wanayosoma, lakini vile vile kuweza kujifunza kwamba kutoka kwa watu ambao wanafanya kile ambacho wao wanakisoma sasa hivi. Kwa hiyo kwa wale ambao wamehudhuria, nadhani kwamba watajifunza kutokana na yale ambayo yamewasilishwa na kuyafanyia kazi, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaongezea maarifa ya ziada tofauti na kile ambacho wanakisoma. Kwa hiyo kama wakiamua tu kutilia maanani na kujifunza zaidi ya sisi ambavyo tumewasilisha, kuna kitu watakipata, watabadili mitazamo wao kama wanafunzi, lakini wanaweza kukabiliana vipi na maisha baadaye.
Sawa, tunaomba ujitambulishe bebe, jitambulishe na utuambie wewe unaadili na nini hapa.
Mimi naitwa Kijanga Jeffrey, ni mtaalamu wa masuala ya mawasiliano na masoko au marketing and communications, na uzoefu wa zaidi ya miaka 8 sasa hivi katika tasnia ya masuala ya mawasiliano ya umma na matangazo, na nilikuwepo hapa leo kama kwa kuzungumza na wanafunzi kama wadogo zangu, kwa sababu wote tulipitia huko, kuweza kutaka, yani kutaka kuzungumza nao, lakini vile vile kuwatoa hofu kwamba wote tulikuwepo huko, tulipitia huko, changamoto ambazo wanazipitia sasa hivi na tulizipitia, tulikabiliana nazo vipi, vipi mara kwanza baada ya kumaliza chuo tulikuwa kwenye situation ipi, lakini tuliweza kusaidiana vipi, tuliingia vipi kwenye sehemu za kazi, yani kujaribu kuwashirikisha, kwa sababu nadhani itawasaidia sana kuweza kujua kwamba watu ambao walikuwa wanafunzi lakini sasa hivi nao wanafanya vitu ambavyo wao wanavisomea. Nadhani ndicho kitu kikubwa zaidi ambacho wanafunzi wanakihitaji, au mtu yote ambaye anajifunza kitu aje kufanya baadaye.
Sawa, tunashukuru sana kwa muda wako.
Shukrani sana.